Naam, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Ropai Online TV, karibu kwenye kipindi cha Ndani kwa Ndani ambapo hapa nakuwa napiga mastori kibao na wewe mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Ropai Online TV. Leo bwana, niko nafuatilia issue ya Rich Tone, anaelekea kwenye show yake kubwa sana ambayo inatarajia kufanyika, lakini Rich Tone bwana amekuwa anafanya vizuri sana mkoani Moshi na kaskazini kiujumla.
Kitufe on the beat.
Na hapa naenda kumpigia ili tuweze kuzungumza naye Rich Tone. Aha. Rich Tone,
Yes.
uko moja kwa moja kupitia Ropai Online TV bwana, nataka kujua kwamba kuelekea kwenye show lako la kibabe, show kubwa ambalo umeenda ambalo umeliandaa wewe kama Rich Tone, unaweza kuzungumzia vipi hiyo show ambayo inaenda kufanyika
Cha kwanza nimekuja na kitu cha tofauti ambao naamini ni idea pia tofauti, kwa sababu naamini kila wasanii wamefanya matamasha mengi sana, ila mimi nimekuja na usiku wa makopakopa. So yani lazima uanze na usiku wa makopakopa. Kwa nini usiku wa makopakopa? Naamini watu wajitokeze kwa wingi waje washuhudie balaa la usiku wa makopakopa kupitia kwa msanii wao Rich Tone.
na tarehe ambayo umeandaa hiyo nani show ni tarehe ngapi itakuwepo hiyo show ambapo na itafanyikia wapi?
Siku ya makopakopa inafanyika tarehe 8 ya mwezi wa 11, itakuwa ni siku ya Ijumaa, lakini inafanyikia Promise na eneo Promise Garden, inapatikana maeneo ya Kinondoni. So ukifika tu pale Promise Candy, ukiulizia tu Promise Garden au ulizia Kidimbwi, maana ni sehemu ambapo ina sehemu nyingi, mandhari safi, is amazing, sehemu ya kuogelea, kuna swimming, tunazungumzia counters, tunazungumzia yani kila aina ya vitu ambavyo vinapatikana kwenye maisha ya mwanadamu pale inakuwepo.
Okay? Yeah.
So vyakula, kila kitu.
Na nimeona kwamba show yako imechafua sana mabango mitandaoni, wapi, kila mahali umeposti na watu kadhaa kadhaa ambao wamesema watakuwepo kwenye show hiyo babu kubwa ambayo inatarajia kufanyika tarehe 8 mwezi wa 11.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Sasa nyuma ya hiyo show labda kuna nani ambaye anakudhamini bwana? Naona kazi ni kubwa sana.
In short ni kwamba show yangu imedhaminiwa na watu wakubwa pia, lakini nje na udhamini kuna watu ambao wameweza kunisupport katika show yangu. Ya tunapotaa show yangu imesaidiwa na mabraza zangu wa karibu, siwezi hata kumtaja Isaac Enterprises ambaye pia ni mtu ambaye amenipa mchango wake. Lakini kuna Moshi FM, kuna Ropai Online TV mwenyewe naye zungumza naye kwa sasa hivi, lakini kuna Voice FM, kuna wadhamini wengi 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 sana. So kwa Music hivyo.
Yeah. Na Rich Tone, albamu hiyo ambayo unaenda kuizindua siku ya birthday yako ambayo unaifanya tarehe 8 mwezi wa 11 itakuwa na nyimbo ngapi Rich Tone kwenye albamu hiyo? Tunapata vitu vingapi? Vyuma vingapi?
Naamini shughuli yangu itakuwa na nyimbo sio chini ya 5 mpaka 6.
5 mpaka 6. Na katika nyimbo 5 mpaka 6 kuna korabo ya mtu yoyote?
Kwa sababu kuna baadhi ya ngoma ambazo nimefanya na wasanii fulani, na ni kama wawili, na pia nyimbo nyingine itakuwa mimi kama mimi, na kesho pia itakuwa majira ya asubuhi muda saa 3 tutakuwa studio ya kwa Weledi News kwa ajili ya kuachia nyimbo nyingine.
Na wewe unapotaka kwenda kufanya nyimbo, labda ni kitu gani ambacho unapenda kuwa nacho au unapenda kuwa kujiandaa nini kwamba sasa leo nataka kwenda studio, ni kitu gani ambacho unapenda kujiandaa?
Yani cha kwanza kinachofanya niende studio ni kwa maana ya kwamba mashabiki zangu aidha huenda wamesikia nyimbo zangu ambazo ningesema tu at least niende studio kuongeza nyimbo, lakini nikaona bora tu niende na kitu kipya ili watu wajue kweli ni show ambayo imeandaliwa, kwa sababu ya kuja kusikia kitu kingine tofauti na nyimbo ambazo watu walikuwa wameshazisikia na pamoja mashabiki wameshazipokea kwa wingi sana.
Kitufe on the Kitufe on the beat.
Okay. Sasa Rich Tone, na ukiwa hapa hapa umekaa kuna segment kidogo ambacho kinaitwaga utajibu mimi yes au no katika swali ambalo nitakuwa nakuuliza. Nitaanza na hivi. Rich Tone, una mke?
Sijaoa, sina.
Vipi kuhusiana na mchumba?
Kwenye swala la mahusiano, nina mahusiano ya mahusiano ninayo.
Ndani ya mahusiano yako vipi, unachepuka?
Hiyo ni siri ambayo mtu huwa hatuwezi kuongea kwa sababu kila mwanadamu ana mapungufu yake. Hata mimi naweza nikasema sichepuki au nikasema nachepuka, lakini Kwa mtu, kwa sababu naamini pia mpenzi wangu vitu vyote wanafuatilia. Kwa hiyo usitaje kunigombanisha na mahusiano yangu bro. Ila mimi
Na vile vile wamesema kwamba Rich Tone kuna nyimbo kadhaa ambazo umeandikiwa kwenye hiyo albamu ambayo unakwenda kuizindua. Ukweli kwenye hilo swali au hilo swala uko vipi?
ya hiyo inakubalika, lakini katika nyimbo zangu sita naamini sijawahi kusema kwamba nimeandikiwa nyimbo na mtu, ila kuna ile ambayo kukaa na washikaji, labda wote tunafanya kazi ya muziki, kupeana ushauri. So kuna nyimbo ambayo mshikaji anaweza kusema sema nangu na mstari huu hapa hivi, ukaingia kwenye nyimbo, lakini sio kusema kwamba sijui nyimbo zangu ni mtu amekaa chini au nikampa mtu hela labda aniandikie, no, ila kuna mistari ambao tunaweza kushauriana na mtu ukiwa naye akaweka hivyo.
Na kuna labda kuna jambo gani ambalo unapenda kuambia wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa Ropai Online TV, lakini vile vile washabiki zako, mashabiki zako kwamba kuelekea kwenye uzinduzi wa show ambayo inafanyika pale maeneo ya Mjoroni nadhani, ambapo kuna sehemu moja hivi ya kutulia sana pale Kidimbwini, lakini ya vile vile unaweza kuambia nini wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa Ropai Online TV na wale mashabiki zako kwamba nini ambacho unaweza kuandalia siku hiyo ya tarehe 8 mwezi wa 11 2024?
Ya, cha kwanza naomba kwanza wafuatilie Ropai Online TV kwa sababu naamini kila matukio ambayo yatafanyika siku ya party yangu yatakuwa live.
Okay.
Kuingia tu TikTok, YouTube, andika Ropai Online TV, kila kitu kitakuwa live.
Okay.
Ila pia kwa mashabiki zangu sasa, huenda umjui Ropai Online TV live, ila kwa wale ambao huwa wanamsikia kupitia show yangu utakuja kumuona Ropai kupitia show yangu.
Yeah.
Kuna watu wanamsikia Rich Tone, Rich Tone pia watakuja kumshuhudia msanii wao na waje kushuhudia burudani kubwa.
Okay.
Na waahidi hiyo siku ni siku ambayo tunazidi kuweka historia Moshi. Yaani kuna watu kusikia kolabo nyingi au shughuli nyingi sana za wasanii.
Na mpaka sasa hivi ni wasanii wangapi ambao wamesha confirm kwamba watakuwepo kwenye show kwa ajili ya kusupport?
Na mpaka sasa hivi na wasanii wengi hawapungui chini ya 10. So na pia nishotoa wasanii, yani mmoja kati ya wasanii ambao ukizungumzia Kilimanjaro huwezi kuwataja tayari nao wamejumuika kwenye shughuli ya Rich Tone.
Okay. Okay.
So tunaonyesha kwamba ni kitu gani ambacho kinaenda kutokea kikubwa zaidi.
Okay, asante sana ndugu yangu Rich Tone, ingawa kuna jamaa ameniambia ulikuwa uko chini kidogo unapiga dawa. Ni kweli unavuta bangi?
Hapana, bangi wasitumii.
Asante sana Rich Tone kwa muda wako.
Shukrani sana.
Okay. Naam, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Ropai Online TV. Huyu alikuwa ni Rich Tone ambaye yupo kwenye maandalizi ya show yake ambayo inaenda kufanyika tarehe 8 mwezi wa 11, au sio? Kwa hiyo mimi nikwambie tu wewe sogea pale au njoo kwangu chukua tiketi au nenda kwa Weledi au sehemu mbalimbali ambazo wamekwambia Rich Tone kwamba ambapo tiketi zinaweza zinapatikana. Lakini vile vile nikwambie tu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Ropai Online TV, ili kupata taarifa na habari kama hizi, jukumu lako ni moja tu, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment Ropai Online TV. Mimi ni Robert Kaswiza, lakini nyuma ya kamera yuko mdogo wangu fulani hivi anaitwa 7D. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment Ropai Online TV. Asante.
Kwa habari nzuri na za uhakika, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment Ropai Online TV.
Online.